بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول الذي لم يسمى فاعله، وهو الاسم المرفوع الذي لم يذكر معه فاعله، فإن كان الفعل ماضيا ضم أوله وكسر ما قبل آخره، وإن كان مضارعا ضم أوله وفتح ما قبل آخره، وهو على قسمين: ظاهر ومضمر. فالظاهر نحو قولك ضرب زيد ويضرب زيد وأكرم عمرو ويكرم عمرو. والمضمر 12 نحو قولك ضربت وضربنا وضربت وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضرب وضربت وضربا وضربوا وضربنا. بعد أن فرغ المصنف رحمه الله تعالى من الفاعل، شرع في بيان النائب عن الفاعل، لأن حكمه كحكم الفاعل في وجوه كثيرة، وسماه المفعول الذي لم يسمى فاعله، أي لم يذكر معه فاعله لقيامه مقامه. Baada ya kumaliza musannifu rahimahullahu ta'ala mlango wa fa'il ambao ni moja katika marfuati, hivi sasa ameanza kueleza naib alfa'il, manake mlango wa pili min babi almarfuati. Na baada ya kuwa amemueleza fa'il, hivi sasa anamueleza naibu wake, manake naibu wa fa'il. Fa'il anapoondoka, yule anayesimama sehemu yake ndo anayemueleza hivi sasa, kwa sababu hukmahu ka hukmi alfa'il, lianna hukmahu ka hukmi alfa'il, kwa sababu hukmu ya naib alfa'il ni hukmu ya fa'il. Manake anaposimama yeye sehemu ya fa'il anachukua hukmu za fa'il. Wa samahu, na ameuita mlango huu muallifu rahimahullahu ta'ala almaf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, ameuita kwa jina la maf'ul ambaye hakutajwa fa'ili wake, ay lam yudhkar ma'ahu fa'iluhu liqiyamihi muqamahu, hakutajwa pamoja na yeye maf'ul ambaye ni naib fa'il, fa'ili wake, kwa kuwa amesimama eneo lake, amesimama sehemu yake. Wa taban hadhihi ibaratu almutaqaddimin, hii ni ibara na ni istilahi ya wale wanazuoni wa kwanza waliotangulia wa nahwu. Manake wao mlango huu walikuwa wakiuita almaf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, almaf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, wa sammahu almutaakhiruna naiba fa'ilin. Amma mutaakhiruna wao wameuita mlango huu kwa naib fa'il, wa huwa awdahu, na jina hili ni awdah zaidi wa ahsanu ibara. Wa naibu fa'ilin kama alivyotueleza muallifu rahimahullahu ta'ala kwamba ni alismu almarfu'u alladhi lam yudhkar ma'ahu fa'iluhu, ni jina ambalo almarfu'u ambalo hukumu yake ni raf'u, alladhi jina ambalo lam yudhkar ma'ahu fa'iluhu, hakutajwa pamoja na jina hilo fa'ilu wake, manake ni maf'ulun bihi alladhi yahillu mahalla alfa'ili ba'da hadhfihi, ni maf'ulun bihi ambaye anasimama sehemu ya fa'il baada ya kuwa ameondoshwa fa'il, baada ya kuwa ameondoshwa fa'il. Mithaluhu qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallama buniya al-islamu ala khamsin, buniya Alislamu ala khamsin, manake umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Buniya alislamu ala khamsin. Wa i'rabuhu buniya fi'lu madin mabniyun ala al-fathi mabniyun lilmajhuli, walislamu naibu fa'ilin marfu'un, naibu fa'ilin marfu'un. Asluhu bana Allahu al-islama, buniya al-islamu asluhu bana Allahu al-islama, fahudhifa al-fa'ilu wa huwa lafdhu al-jalalati lil'ilmi bihi, wa uqima al-maf'ulu ambaye ni al-islama maqamahu. Kwa hiyo ameondoshwa fa'il ambaye ni lafdhu al-jalala Allah subhanahu wa ta'ala, na akasimama maf'ulun bihi ambaye ni al-islama, akasimama sehemu ya fa'il maqamahu, ile sehemu yake, fasara marfu'a. Baada ya kuwa maf'ulun bihi amesimama sehemu ya fa'il, akachukua hukumu ya raf'u baada an kana mansuba, baada ya kuwa asili yake alikuwa na nasbu. Manake asili yake ni bana Allahu al-islama, al-islam ni maf'ulun bihi. Wa ghuyirat ma'ahu suratul fi'li fasara buniya al-islam. Kwa hiyo pia baada ya kuwa maf'ulun bihi amesimama sehemu ya fa'il, hata kitendo kikabadilishwa sura yake, fasara buniya al-islamu, buniya al-islamu. Kwa hiyo tunapomzungumzia naibu fa'ilin ni kullu ismin hudhifa fa'iluhu, ni kila jina ambalo hudhifa fa'iluhu. Kwa hiyo ni kila jina ambalo hudhifa fa'iluhu, ameondolewa yule fa'il wake, wa uqima huwa maqamahu, na likaweka jina hilo likawekwa sehemu ya fa'il. Wa ghuyira amiluhu ila sighati, na akabadilisha yule amil wake ambaye ni fi'li yake kwenye badiliko la sigha. Manake kama ni fa'ala idha kana madhiyan hubadilishwa katika sura ya fu'ila, au yuf'alu idha kana mudari'an, au yuf'alu idha kana mudari'an, au ila maf'ulin idha kana ismu fa'ilin, wal muradu fu'ila wa yuf'alu wa maf'ulun wa nadha'iruha liya'umma ar-ruba'i wal khumasi was-sulasi. Kwa hiyo hii ni hali, na taban tariqatu taghyiri surati al-fi'li ma naibi al-fa'il. Tuangalie njia ya kuweza kubadilisha kitendo pamoja na naib fa'ilin. Idha kana madhiyan, itakapokuwa kitendo ni cha madhi, yudhammu awwaluhu wa yuksaru ma qabla akhirih, yudhammu awwaluhu. Kwa hiyo kitendo kitakapokuwa ni cha madhi, maana alfi'lu idha kana madhiyan yudhammu awwaluhu, mwanzo wa kitendo manake patawekwa dhamma, kitendo kitatiwa dhamma mwanzo wake. Wayuksaru ma qabla akhirihi, na kitendo hicho kitatiwa kasra kabla herufi ya mwisho. Wayuksaru ma qabla akhirihi, nahwu daraba, mfano daraba. Kwa hiyo nadhummu awwalahu, tutasema dhu baada ya dha, daraba tutasema dhuri, dhuriba. Kwa hiyo wayuksaru ma qabla akhirihi. Kwa hiyo daraba, herufi ya kwanza ni adadu, baada ya kuwa ina fatha tutaitia dhamma, tutasema dhu. Na herufi ya kabla ya mwisho ni ra, ni ra kwenye daraba, herufi ya mwisho ni alba'u. Kwa hiyo herufi ya kabla ya ba ni ra, kwa hiyo ra tutaitia kasra, tutasema dhuriba baada ya kuwa daraba, dhuriba. Wahakadha kataba, kutiba, wa akrama, ukrima, wa labisa, lubisa. Wa idha kana mudari'an, wa idha kana mudari'an, itakapokuwa kitendo ni cha mudhari', kitendo kitakapokuwa ni cha mudhari', kanuni yake yudhammu awwaluhu, yudhammu awwaluhu, maana yake tutaitia dhamma herufi ya kwanza ya mudhari', wa yuftahu ma qabla akhirihi, na Itafunguliwa na kutiwa fatha herufi ya kabla ya mwisho. Tunaposema yadribu, yadribu manake nadhumu awwalahu, tutasema yadribu yudrabu, manake yudrabu, manake dhamamna alawwal wa fatahna ma qabla al-akhiri, tumeitia dhamma herufi ya kwanza na tukaifungua tukaitia fatha herufi ya kabla ya mwisho ambayo ni ra. Kwa hiyo baada ya kusema yadribu tutasema yudrabu, wa yaktubu yuktabu, wa yakrimu yukramu, wa hakadha. Kwa hiyo sura yake idha kana madiyan dhumma awwaluhu wa kusira alharfu alladhi qabla akhirih fataqulu hufidha ad-darsu, hufidha ad-darsu, manake asili yake ni hafidha Ali ad-darsa, lakini wanapoitengeneza jumla hii kuiwekea sigha ya mabniyun lilmajhuli ukamtafuta naib fa'ilin utasema hufidha ad-darsu. Wa in kana al-fi'lu mudari'an dhumma awwaluhu wa futiha al-harfu alladhi qabla akhirih fataqul yuhfadhu ad-darsu, yuhfadhu ad-darsu. Wa yuhdhafu al-fa'ili liagradhin kathira. Fa'il hu anapoondolewa huwa anaondolewa kwa malengo mengi. Walgharadhu alladhi yuhdhafu lahu alfa'il, na miongoni mwa malengo ambayo yanamfanya fa'il aondolewe, imma ma'nawiyun, imma iwe ni malengo ambayo ni maanawi. Mathalan unaposema bana, manake ukaigeuza ukasema buniya alislamu ala khamsin, kama ilivyokuja katika hadithi buniya alislamu ala khamsin, manake hudhifa alfa'ilu wa huwa lafdhu aljalala, ameondolewa fa'il ambaye ni lafdhu aljalala, jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lililmi bihi, kwa kuwa anafahamika wallahu a'lam kwamba ameujenga Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu, au aljahlu bihi, au inawezekana akaondolewa fa'il liljahli bihi, kwa kule kutomfahamu. Kaqaulika mathalan suriqa almata'u, suriqa almata'u, manake vimeibiwa vyombo. Suriqa almata'u, fa aslu alkalami saraqa al-lissu almataa, saraqa al-lissu almataa, mwizi hafahamiki, kwa hiyo tunasema suriqa almataa, maana kumeibiwa. Fa hudhifa al-lissu liljahli bihi, ameondolewa lissu ambaye ni mwizi kwa sababu hafahamiki. Au alkhawfu alayhi, au mnaogopea kwamba ikiwa mtamtaja yule muhusika anaweza akapata madhara. Mathalan kaqaulika shutimal amiru, ametukanwa amiri, kiongozi. Shutimal amiru, fahudhifa alfa'ilu lilkhawfi alayhi, ameondolewa fa'il kwa sababu ya kuogopea huenda akapata madhara mkimtaja. Au alkhawfu minhu, au muda mwingine hufichwa na kuondolewa fa'il kwa sababu ya kuogopewa, anaogopewa. Kaqaulika ghusiba almalu, imeporwa mali, imeporwa mali. Pengine mnamfahamu aliyepora mali, lakini mnaogopa kumtaja. Wa aslu alkalami ghasaba adh-dhalimu almala, ghasaba adh-dhalimu almala, dhalimu ameipora mali, manake anafahamika lakini hatajwi lilkhawfi minhu, kwa kule kuogopewa. Fa hudhifa adh-dhalimu lilkhawfi minhu, ameondolewa dhalim kwa kule kuogopewa. Wa aidan min algharad alladhi yuhdhafu lahu alfa'il ni tasihih an-nadhm, ni kuisahihisha, maanake kutaka kuweka usawa katika nadhmu, katika beti ya shairi. Kaqaulihi mathalan وما المرء إلا كالشهاب وضوئه يحور رمادا بعد إذ هو ساطع وما المال والأهلون إلا ودائع ولا بد يوما أن ترد الودائع وما المرء إلا كالشهاب, hakuwa mtu isipokuwa ni kama vile kijinga kile cha moto, wa dhauihi, Na ule mwangaza wake kile kijinga. Yahuru ramadan, manake huelekea kuwa ni jivu. Baada idh huwa sati'un, baada ya kuwa kinatoa mwangaza. Baada idh huwa sati'u, baada ya kuwa kinang'ara na kinatoa nuru. Wamal malu, na hivyo hivyo haikuwa mali, wal ahluna, na watu, illa wadai, isipokuwa ni amana, ni hifadhi. Wala budda, na wala hakuna budi, manake lazima, yauman, ipo siku, an turadda alwadai'u, hizi hifadhi na hizi amana zirejeshwe. Manake faqauluhu an turadda alwadai'u, tunaposema an turadda alwadai'u, asluhu an yarudda Allahu alwadai'a, an yarudda Allahu alwadai'a, fahudhifa alfa'ilu litashihi an-nadhmi. Hapa ameondolewa fa'il ambaye ni lafdh aljalala kwa lengo la kusahihisha nadhmu. Wataratan yuhdhafu alfa'il lilikhtisar, na muda mwingine kwa ajili ya ikhtisar, ni katika malengo ya balagha. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya kuondolewa fa'il ni tashih an-nadhm, ni tashih an-nadhm. وقال المصنف وهو على قسمين، أي نائب الفاعل، وهو على قسمين: ظاهر ومضمر. فالظاهر نحو قولك ضرب زيد ويضرب زيد، وأكرم عمرو ويكرم عمرو. انقسم نائب الفاعل كما انقسم الفاعل إلى ظاهر ومضمر. Manake amemgawanya naib fa'il ambaye ni almaf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu, kama vile alivyomgawanya fa'il, kwa kuwa anachukua hukumu zote za fa'il, ila dhahirin wa mudmarin, kwamba anakuwa katika hali ya dhahir. Nahwu mathalan unaposema dhuriba zaidun, dhuriba zaidun, fadhuriba ni fi'lu al-madhi mabniyun ala al-fath mabniyun lilmajhuli, wa zaidun naibu fa'ilin wa huwa marfu'un bidhammati li'annahu ismu mufrad. Kwa hiyo dhuriba zaidun, zaidun ni naib الفاعل أو المفعول الذي لم يسمى فاعله. وأيضا ذكر المؤلف رحمه الله تعالى الأمثلة في ذلك، mifano katika sura hii akasema dhuriba zaidun wa yudrabu zaidun wa ukrima amrun wa yukramu amrun. Kwa hiyo hii ndiyo sura ya dhahir, tumeieleza kwa upana kabisa katika mlango wa fa'il. Wa aidan wa mudhmar, wal mudhmaru 12 nahwu qawlika ضربت وضربنا وضربت وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضرب وضربت وضربا وضربوا وضربنا. Kwa hiyo mathala almusannif rahimahullahu ta'ala bisuwari almukhtalifa, ametoa sura na mifano tofauti ambayo inamuelezea naib fa'il katika hali ya mudhmar, maanake anapokuwa ni dhamiri. Wa nahnu nadhkuru laka mithalan min alquran alkarim waqa fihi naib alfa'il mudhmara, wa huwa qawluhu ta'ala وقد أخرجنا من ديارنا، وقد أخرجنا من ديارنا، أو وخلق الإنسان ضعيفا، وخلق الإنسان ضعيفا. أخرجنا يعني فعل ماض مبني على السكون، manake ni mughayyaru sigha, imebadilisha sigha yake baada ya kuwa ni maalumu. Maalumun hivi sasa amekuwa ni majhulun. Ukhrijna mughayyaru sigha. Na tunapomzungumzia maalum na majhul, si kwa maana muda wote anakuwa hafahamiki fa'il, la, tumetaja malengo ya fa'il. Kwa hiyo Majhulun ni kwamba hakutajwa, ndio makusudio yake, ay ghair madhkur, na ma'lum ay madhkurun fil jumla. Kwa hiyo ukhrijna ni fi'lu الماضي مبني على السكون مبني للمجهول، wana ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع نائب فاعل. Kwa hiyo anakuwa ni mabniyun ala sukuni kwa sababu ni dhamiri. Kwa hiyo na tunafahamu kwamba dhamair ni mabnia, manake dhamair hujengewa siku zote. Kwa hiyo na ni dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i naibu fa'ilin. وهكذا يقال في إعراب بقية الضمائر التي ذكرها المصنف رحمه الله تعالى. مصنف رحمه الله تعالى ametaja mifano mingi: dhuribtu wa dhuribna wa dhuribta wa dhuribti wa dhuribtuma wa dhuribtum wa dhuribtunna wa dhuriba wa dhuribat wa dhuriba wa dhuribu wa dhuribna. Kwa hiyo irabu inatiwa katika sura hii. Unaposema dhuribtu, dhuribtu ni fi'lu al-madhi مبني على السكون مبني للمجهول، والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع ما نائب الفاعل، في محل رفع نائب الفاعل. وهي هكذا يقال في إعراب بقية الضمائر التي ذكرها المصنف رحمه الله تعالى. وهي باب المفعول الذي لم يسمى فاعله أو النائب عن الفاعل أو نائب الفاعل. Ufupishi wake, taarifu yake ni alismu almarfuu alladhi lam yudhkar ma'ahu fa'iluhu, nahwu duriba Muhammadun au hufidha ad-darsu au kutiba ad-darsu. Na yusayaru marfu'a, manake hupewa hukmu ya raf'u, manake yu'ta ahkam al-fa'ili. المفعول الذي لم يسمى فاعله أو نائب فاعل hupewa hukmu za fa'il baada an kana mansuban yusayaru marfu'a, baada kuwa alikuwa na alama ya nasbu, sasa anabadilika anakuwa na alama ya raf'u. Kwa hiyo wa taghyiru alfi'li baada hadfi alfa'il, na hupatikana mabadiliko ya kitendo baada ya kuwa ameondolewa fa'ili. Idha kana madiyan, tumesema dhamma awwaluhu wa kusira alharfu alladhi qabla akhirih, na hutiwa kasra herufi ambayo iko kabla ya mwisho, manake mwanzo hutiwa dhamma, daraba tunasema dhu, na hutiwa kasra herufi ya kabla ya mwisho, duriba, hufidha ay quria. Kwa hiyo dhamma awwaluhu wa kusira alharfu alladhi qabla akhirih. Wa idha kana alfi'lu mudari'an ضم أوله وفتح الحرف الذي قبل آخره، نحو يحفظ الدرس، يحفظ الدرس. وأقسام نائب الفاعل تنا ظاهر تنا مضمر. ما مثال الظاهر نحو ضرب أي يضرب زيد، وأكرم يكرم عمرو، يكرم عمرو. ومضمر ni muttasil wa anwa'uhu 12, manake ni zile aina 12 ambazo ni khamsatun lilmukhatabi wa khamsatun lilghaibi wa ithnani lilmutakallimi. Wa munfasil wa anwa'uhu 12 aidan, khamsatun lilmukhatabi wa khamsatun lilghaibi wa ithnani lilmutakallimi. Na hizi munfasil ni kama kusema ma dhuriba illa ana wa ma dhuriba illa nahnu ila akhirih. Kwa hiyo hii ni khulasa ya darsa ya al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.